Mambo 8 yatakufanya uzalishwe na mwanaume na mwisho uachwe. Haya mambo 8 yatakufanya kila wakati unazalishwa na wanaume na unakuja kuachwa. Safari ya wanawake wengi sana hapa duniani wamejikuta wamezalishwa na wanaume na wamekuja kutelekezwa. Lakini kuna mambo lazima uyajue kama hujaingia kwenye hiyo changamoto. Tambua mapema rafiki yangu. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa kwamba uko tayari kuachia mwili wako kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya vitu. Ndugu yangu, maisha yako hapa duniani, mwili wako ni wa thamani kuliko kitu chochote. Mwili wako usipouthamini, hakuna mtu atauthamini. Usipoweza kujijali na kujithamini, kila wakati kila mmoja atataka haribu maisha yako. Future yako iko wapi? Uhusiano wako na Mungu umeweka wapi? Unahitaji Mungu akubariki, lakini unaachilia mwili wako. Oh my goodness, what is this? Kitu cha pili, hutunzi thamani yako. Thamani yako ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya vitu unavyovitaka kwa watu. Unapotambua thamani ulionayo rafiki yangu, hutoweza kuachilia mwili wako, maisha yako na thamani yako kupotea. Lakini kitu cha tatu, hukatai kushiriki tendo kabla ya ndoa. Rafiki yangu, utashiriki na wangapi? Ni nani ambaye atakuoa umeshashiriki naye? Na je, uko tayari? Kuwa tayari utoe viungo vyako kwa ajili ya furaha ya watu wengine. Rafiki yangu, lazima ujue kwamba mtu akishashiriki na wewe umepoteza ubora 50%. Ukishazaa umepoteza ubora 100%. Rafiki yangu, hayo yote lazima uyajue. Nimeyafanyia research, nimeyaona, nimeyatafakari, nimeyaona. Maisha ya watu wengi yameumia kwa sababu hiyo. Usipochukua hatua leo, baadaye kutakuwepo kulia na kusaga meno.